Mkubwa, inakuwaje?
E bwana, heri sana my brother. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama nyimbo yangu Blessings.
2025 tumeianza vizuri so far. Mwendelezo uko hivi hivi au tutegemee vitu gani?
E bwana, mwendelezo ni mkubwa. Nikisema uko hivi hivi maana yake nitabaki kuwa huyu huyu. Mwendelezo ni wa mabadiliko na watu wataona hata project yangu inayofuata si KUSAH huyu tena, atakuwa ni KUSAH mwingine sana sana. Yeah.
Blessing imekuwa poa sana. Mapokezi mtaani unayonaje?
E bwana, mapokezi mtaani ni makubwa, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu pia inajaribu kupenya paka kwenye mipaka pia, hata ukiona promotion yake inafanya vizuri ma Audiomack, ma Spotify. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Tuzungumzie issue ya leo. Umetangazwa kama ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa signed na Empire Africa. Hebu tuzungumzie vizuri kwa watu ambao labda hawajaelewa huu mkataba wako ukoje na benefits zikoje.
Haya bwana, kama watu wanavyojua Empire ni kampuni kubwa sana ya muziki Afrika na duniani. Na before nilikuwa sifanyi kazi na watu wengi wengi, nilishawahi kufanya kazi na my brother MX, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulikaa tukamaliza mkataba wetu. So ni kitu kipya kujifunza na watu wengine. Kwa hiyo nilipata approach kutoka Empire na mimi mwenyewe nilikuwa ni sehemu ambayo natamani sana kufanya nao kazi na ikatokea. Kwa hiyo mkataba wao ni mkataba mkubwa sana ambao umebadilisha maisha yangu kwa 70%.
Inakuwa ni recording label kama ambavyo wamesainiwa wengine au kuna namna ya ufanyaji kazi ambao mnafanya vitu vingine unapush wewe, vitu vingine ni label ya hiyo Empire inafanya?
Sio recording label kama vitu vingine, hasa kwenye mambo ya digital platform ndo tumechukuana huko, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefungua kampuni yangu ya music inaitwa Winning Music. Kwa hiyo Winning Music nashirikiana na Empire KUSAH afike kule. Kwa hiyo hata masuala mengine lazima mimi mwenyewe pia yanihusu. That's why ukiingia mkataba unapewa mahela na nini ili kuna mambo mengine ujitegemee pia. Yeah.
Sawa. Tukiachana na haya mambo, kumekuwa kuna story ambazo zina watu wanaonekana kama wasanii wapya wa Bongo Flava ni ngumu sana kutoka, yani si kama labda wasanii wa Singeli kwamba kila mwaka wanatoka wanatoka. Hii kwenye Bongo Flava ugumu unatokea wapi?
Ugumu unatokea kwenye malengo na future ya mtu. Unajua kaka, kio unapotakiwa kutoka lazima uangalie mbele unataka kuwa nani. So hiyo kitu imekuwa imefifiza vijana wengi sana. Nimeona vijana wengi wanafanya vizuri lakini mwaka mmoja umuoni tena, huoni mafanikio yake, huoni chochote. Na huenda hata mimi pia hiyo kitu ingenikumba. So swala kubwa la kulitengeneza ni kwamba ukiingia kwenye muziki usifanye tu kama ni talent yako. Muziki ni kazi na usijifanye wewe ni msanii unaweza. Muziki lazima uwe na idara, lazima uwe na watu wengi nyuma yako, lazima uwe na watu wanaokushawishi vitu vikubwa, lazima uwe na watu wanaokukosoa. Kwa hiyo mimi silaumu watu wa pembeni sana, mimi nalaumu kuanzia kwenye huyu aliyefeli. Sababu kwa nini ufeli? Maana yake mipango haikuwa sawa. Sije nikaanza kusema oh, hatupati support kwa Diamond, sijui Alikiba. Wao wamefikaje? Wamefika kwa sababu pia walifanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kikubwa ni sisi, na sisi tuanze kujiweka na kuamini kwamba muziki ni kazi yetu. So tuifanye katika njia ambayo ni sahihi sana. Italipa na tutakuwa tuko sawa, tutatoka kila siku. Yeah.
Kitu gani kina miss sasa hivi kwenye Bongo Flava ambacho labda kikifanyiwa kazi tunaweza Bongo Flava ikawa kubwa kama ambavyo tunaona muziki wa mapiano ama Afro pop ya Nigeria?
International songs nikimaanisha nyimbo zinazovuka mipaka. Kwa mfano hapo ukiambia nyimbo imevuka mipaka ya Tanzania ni nyimbo ngapi mpaka sasa unaweza kusema ni nyimbo moja tu Komasava. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nahisi tukiangalia sana kuvuka mipaka, sometimes pia lugha, hata kama sio lugha nzima, hata title ya nyimbo tu, kwa sababu mimi nilijionea, nilitoa nyimbo inaitwa I Wish, ilivuka sana mipaka, ni kwa sababu tu ya title ya jina. Kwa hiyo tuangalie pia tunapotaka kufika, tuangalie quality ya muziki, video zetu, promotion iwe kubwa pia. Kule mbele pia kuna watu wa TikTok kama huku, kwa hiyo tuwatumie pia na wale, tuchanganue akili, tutafute watu wakubwa, tutafika pale. Na hisi kwa ambacho kimemisi ni kupata international songs.
Jambo la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanapenda muziki wako.
Bwana, mimi nawaambia kila siku tu kwamba sijawahi kuwazoea hata siku moja, na bila wao hakuna mimi. Kwa hiyo mimi niko hapa leo, nimesign Empire mkataba, nina furaha zote, lakini ni kwa sababu yao tu wao, na ninafanya hivi vyote ni kwa sababu yao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba wanisupport sana, maana mimi nina ndoto kubwa na nyuma yangu kuna vijana wengi sana. Ni hayo tu.
Baada ya Blessing
Bwana, baada ya Blessing nakuja na muziki mwingine wa tofauti ambao kila mtu atashangaa kwa nini KUSAH kaimba huu muziki, lakini nitakuwa nimemshirikisha msanii mkubwa sana kutoka Nigeria inshallah. Kwa hiyo wasubiri kitu kikubwa sana.
bana, thanks for your time bro.
Thank you so much my brother.